Wasome.
Bila shaka tukitoka Gatundu Kaskazini turudi katika makao makuu ya DCI ambapo Mohammed Amin anaendelea kuwahabarisha wanahabari kuhusiana na swala zima la maandamano ya Juni 25. Hebu tumsikilize.
I wish to reaffirm our commitment to thoroughly and promptly investigate all the criminal cases and deliver timely justice to the victims. The DCI remains steadfast and resolute in ensuring that our nation is safe and secure. Thank you very much.
The DCI will take a few questions.
Bwana DCI, my name is Ombati, and I wanted to know the state of investigation in regard to claims of goons who are in the kindly, the goons who are involved in this violence. Are there politicians mentioned in this issue? For example, people are saying the opposition was involved in mobilizing these goons to attack the genuine demonstrators. Please let us know what the position on that.
Yep, my name is Emmanuel To from Citizen TV. Just a question. Number one, where is Ndiangui Kinyagia, the blogger who was taken allegedly by the DCI? Where is he? Number two, Ndiangui Kinyagia, it's trending on X.
Ndangui?
Number two, which are these names that you're targeting who sponsored and goons on the streets? And number three, you talked about the violence that was, sexual violence that was witnessed. Do you have cases? Which ones? Where were these offenses? Where were the offenses happening from? That would be really good to answer. And lastly, the intelligence that you say told you that you have these planners planning these things, what did you do to that intelligence you got? Did you act on it?
Asante sana. Jina langu ni Laban Shaban kutoka NTV. Nina maswali mawili. Kuna madai ambayo yameibuka kuhusiana na wizi wa mabegi 7,000 ya mbolea kutoka kwenye bohari kule Meru ya thamani ya shilingi milioni 29.5. Je, ilifanywa na wale wahuni? Na je, ni moja ya njama ambazo zilifanywa kutumia mikakati ambayo umetaja hapo, walitumia malori na vitu kama hivyo? Pia hii leo tumemsikia aliyekuwa msemaji wa idara ya polisi Charles Owino akisema kwamba Boniface ambaye muuzaji maski ambaye alipigwa risasi katikati ya jiji la Nairobi kwamba alimtukana yule afisa wa polisi. Je, alimtukana? Na katika uchunguzi ambao mnaendelea ipo katika vipengele ambavyo mnaviangalia. Ya tatu na la mwisho ni je, uchunguzi huu ambao tayari mmekwisha anza, inaonekana kwamba pengine imejikokota sana, ikizingatiwa kwamba mbele ya kamera wakati wa maandamano walionekana wale wahuni wakiiba, wakivuruga na vitu kama hivyo. Sijui kama kwamba inaonekana mnalaumiwa kwamba mmechelewa sana katika kuwakamata, na hawa ambao wanasemekana kwamba ndio mpanga mikakati kutoka eneo moja, ni eneo lipi na ni nani huyo? Asante.
The director will first respond to those questions. Thank you.
Thank you very much. Mr. Ombati has asked about the goons involved in the violence. Like I said in my address, initially the demonstrations were peaceful. But along the process, the entire process was hijacked by goons. Goons who resorted to looting and destroying public property. The state
Naam, bila shaka taarifa hiyo ya DCI utaipata kwa kina kwenye taarifa zetu za saa 1 usiku kwenye KTN leo, na vile vile utaipata kwenye taarifa zetu za saa 3 usiku. Kwa heri kwa sasa. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu amekuwa Meresho Witi.
allegations.